Sikustahili, amenipa nipalime, nipamiliki na panizalie matunda, na panizalie matunda.
Hakika Bwana Yesu Kristo ametufanyia nafasi mahali ambapo hatukustahili. Mungu ametuinua mahali ambapo hatukustahili. Kazini kwako Mungu amekupa nafasi ambayo kwa kweli haukustahili. Lakini pia katika familia yako Mungu amekupa nafasi ambayo haukustahili. Kwenye masomo yako naamini Mungu amekupa kibali na nafasi ambayo haukustahili. Pumzi ambayo leo unavuta ni pumzi ambayo mamilioni ya watu wako ICU wanainunua kwa gharama, wanainunua kwa mamilioni ya fedha, lakini wewe Mungu akasema, akaona pia ni vyema kukupatia nafasi nyingine, nafasi ya pili, mara ya pili ya kuishi. Huenda ulipata ajali wiki iliyopita, huenda jana ulipata misukosuko ya hapa na pale, lakini Bwana akasema hapana, nakupatia nafasi mahali ambapo hukustahili kuipata hii nafasi, lakini kwa sababu ninaamini ya kwamba utakwenda kunifanyia kitu ambacho ninaamini nimekipanda ndani yako. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anaamini katika maisha yetu kwamba anatufanyia nafasi ili tuweze kutimiza zile karama na talanta alizopanda ndani yetu. Shalom shalom, mtumishi wa Bwana. Jumapili ya leo imenipendeza kabisa na naamini imempendeza Mungu. Karibu kwenye kipindi chako pendwa cha The Spirit.